Kumana nayo, na bado tuko na kazi kubwa ambayo bado iko njiani. Mimi nimeambia wenzetu pale wote juzi, nafikiri wiki ile ingine, mumesikia ya kwamba serikali inasaidia wakulima wa maziwa, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa mimea tofauti, hata miwa. Lakini hiyo wakulima hata wa miraa wanasaidiwa na serikali. Lakini hapa Ukambani kuna mimea ambayo ni muhimu sana hapa Ukambani. Ni mwizenzo, masungwa na membe, ndoko, na ndengu. Makueni today is the leading producer of ndengu in Kenya, hii Makueni County. Sasa mimi nimesema kama naibu wa rais, vile nimekuwa nikiita wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa miwa, nataka niwaulize kama mungetaka niitane pale kwa ofisi yangu Karen, wakulima wa nzuu na ndoko, na masungwa na ndengu. Wangapi wanasema tuitane mkutano ya nzuu na ndengu ili tutafute vile serikali pia itatafuta pesa ya kusaidia wakulima wa hii mimea, ndio uchumi wa Ukambani uinuke kama vile uchumi wa sehemu zile zingine. Mungetaka niendelee na hiyo kazi ya kuwasukumia maendeleo, ya kusukuma stima, ya kusukuma lelu, ya kusukuma kiwo, ya kusukuma mambo ya nzoo? Niendelee nisiendelee? Ama mnataka wale watu ya ukabila, wale wa kuambia hamukupigia William Ruto kura ya kutosha, hao ndio mnataka? Huyo Rais William Ruto amenituma niwaambie hivi watu ya Mbooni, na huyu Mainga alikuwa hapo nikiambiwa hivyo. Aliniambia niwaambie wengi wenu mlimpigia kura 2022, na anasema ni asante, na anasema anaomba mpigie hata siku ingine huko mbele 2027 ama namna gani? Lakini pia ameniambia wale wengine ambao hawakumpigia kura 2022, hiyo ni haki yako kama mwananchi kuamua ni nani utapigia kura. Na amesema anatambua hata wale hawakumpigia ni haki yao, lakini anaomba huko mbele mpigie kura. Ama namna gani? Kwa sababu sasa ako kwa kiti, ni rais wa wale walimpigia na wale hawakumpigia kura, kaunti zote 47 za Kenya. Ama mnataka ubaguzi wa kiukabila? Mnataka ubaguzi wa nani walipiga kura, nani hawakupiga kura? Serikali ni ya kila mwananchi, kwa sababu kila mwananchi ni mlipa ushuru. Barabara ni haki yenu, maendeleo hii ya stima ni haki yenu. Na mimi kama naibu wa rais, mi naenda kusukuma maendeleo yenu, watu ya Makueni, watu wa Ukambani, vile nasukuma maendeleo ya zile kaunti zingine za Kenya. Niendelee na hiyo kazi ya kusaidia rais kusukuma maendeleo yenu. Mnanituma niende niongeze pesa ya stima, niende nishikane nao viongozi tuongeze pesa ya barabara, niende niongeze pesa ya maji hapa Makueni. Wangapi wananituma niongeze pesa ya Makueni jameni? Basi sasa utasikia wengine wanakuja hapa kutuuzia mambo ya ukabila, sijui nini, sijui na fulani. Sisi hatutaki hiyo mambo. Hiyo mambo ya ukabila inaweza haribu nchi yetu. Sisi zote ni Wakenya. Mama yetu ni Kenya, baba yetu ni Kenya. We are children of one father, one mother called Kenya. Kweli si kweli? Kuna mtu alichagua akaandika barua atachaguliwa akiwa kabila gani? Kwa hivyo mambo ya ukabila sisi tumekataa. Na mimi nikimalizia, nataka niwaambia kwamba rais ameniambia nisukumane na hizo barabara ambazo bado hazijaanza na mahali maendeleo bado imesalia, alafu angetaka kutembea hapa, lakini sijui kama mnamkaribisha hapa.
Rais akuje asikuje? Rais William Ruto akuje asikuje? Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa? Ati tutam. Nyinyi mko kwa tutam? Mko kwa tutam? Ya ukweli? Tingengano. Ya ukweli? Are you sure? Harambee! Harambee! Hawajasikia harambee! Kumbe mko serious? Basi na nyinyi, kwa sababu nimeona mko serious, mimi naenda kuwa serious na kazi ya maendeleo ya Makueni. Sitaki kuwaangusha, sitawaangusha. I promise you I will not let you down. And not just you, the rest of Kenya, mimi sitawaangusha. Kazi yangu ni kusukuma, kuleta maneno, naambia rais ile inahitaji amri yake, anatoa, kufuatilia. Barabara ikikwama, mimi nakuja, natafuta vile itakuamuliwa. Hiyo ndio kazi ya Deputy President wa Kenya, sio kugawa watu vikundi vikundi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, hawa ni wa bahari. Hiyo ni ushenzi, na hiyo ndio inaharibu utaifa wetu. Mwisho, mwisho kabisa, mwisho kabisa, ile mambo ilitokea juzi, tunaomba Mungu isitokee tena. Na sisi kama serikali hatutakubali mtu yeyote kuhatarisha usalama wa taifa. Wale wanapiga siasa wapige siasa, wale wanataka kufanya maandamano wafanye maandamano, lakini maandamano sio kuvunja duka ya mtu na kuiba mali. Maandamano ya amani sio kubaka akina mama na wasichana ambao hawana hatia. Maandamano ya haki zako za binadamu haijumuishi kuingia katika kituo cha polisi na kujaribu kuchukua bunduki na silaha ya serikali. Hiyo ni hatari kwa usalama wa taifa, na hatuwezi tukakubali nchi yetu ichukuliwe na wahuni na tuangamie katika machafuko na mapigano na watu ambao wangetaka kupindua serikali ambayo imechaguliwa kupitia misingi ya kiimla na kinguvu. 1982, mnajua hiyo siku moja Kenya iliingia hasara kubwa na damu ikamwagika kwa sababu ya watu wengine walikuwa wanataka kupindua serikali. 2007 watu wengi waliumia kwa sababu ya machafuko ya watu ya siasa. Tumesema safari hii hatutakubali mtu yoyote kuturudisha mahali tulikuwa 1982 na mahali tulikuwa 2007. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie wananchi, we will not allow the country to slide into anarchy. And what happened 2 days ago, we will work hard to make sure it doesn't happen again. Ule anataka kufanya maandamano afanye, we have no problem, lakini we enda sema mambo yako, ukimaliza uende nyumbani. Hatuna shida na wale wako na tofauti, wako na maoni tofauti na serikali. Ule anataka kutofautiana na serikali ni sawa, we have no problem, lakini kwa njia ya amani. Ama namna gani? Mnasemaje watu ya Mbooni? Mnakubaliana na mimi? Wale wanapika vita, we will come for you before you leave your house. Hatuwezi kubali ati unaingia kwa police station, unaingia kwa armory, unachukua bunduki ati alafu unakuja kuturingia hapa ati unafanya siasa. Hiyo ni siasa jameni? Mumekataa hiyo maneno ya vita? Wacha nione wale wamekataa mambo ya vita, mambo ya vita. Bas, kufika hapo, wacha niwapatie salamu ya rais. Rais amenituma kwenu. Mungetaka kusikia vile rais amesema? Nitangaze, nitangaze? Nitangaze, nisitangaze? Rais amefanya vizuri kusimama na vikundi vya hapa Mbooni. Niseme vile amenituma? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme maneno ya rais hapa?
Kwani muko na habari? Kwani mnajua ni 50,000? Mumesikia ni 80,000? Ni 100,000? Ama ni 120? Imefika 200? Ati aongeze? Aongeze? Aongeze asiongeze? Ifike 400,000? Aongeze zaidi? Aongeze kabisa? Ifike 600,000? Ala? Bado haijatosha? Leo ni leo. Omothe no mothe. Leo le. Sasa kabla sijatangaza, nikimaliza hapa tutaimba wimbo wa taifa kumaliza mkutano. Lakini nitawacha watu wawili hapa kwa stage. Nyinyi msiondoke, mkae hapa. Mtu wa kwanza mimi au viongozi wetu wa hapa, wale walikuwa mrengo wetu, wale wamepanga hii maneno. Si mnajua huyu Kimilu? Mnajua huyu Mary Mutinga? Si wanashindana? Hata kama wanashindana ni viongozi wamekomaa, sio maadui. Hao wawili ndio tutaacha hapa na security yetu itakuwa hapa. Hawa ndio mtapangana nao, ndio wajue ile vikundi iko hapa, vile mtapata mambo yenu, ni lini, wapi, hiyo mambo yote tunatangaziwa hapa leo. Kila kitu tunawacha wapi? Na hao watu tutawacha wapi? Na security itakuwa wapi? Hakuna mambo ya shortcuts hapa, tutatoka hapa na uwazi. Mumesikia watu yangu ya Mbooni? Kwa sababu hatutaki tuambiwe sijui, oh, sijui ile pesa ilichangwa haikufika kwa vikundi. Ama namna gani? Huyu Mary Mutinga na huyu Kimilu na wale wengine wanatoka hapa kama kunao, mubaki hapa, mkae nao wananchi, msikizane vile vikundi vitanufaika. So pesa ya rais ilikuwa imefika ngapi? Nitakuita Mary, just wait kidogo. Nitakuita. Imefika 600. Aongeze 710, 820, 905. Iongeze. Wacha nitangaze kwa sababu nikiendelea naona mtaniweka kwa shida. Nitangaze. Rais William Ruto amenituma na pesa ya kusaidia vikundi shilingi milioni 3. Wacha nione wale wamesema rais abarikiwe. Jameni, rais abarikiwe. Rais abarikiwe. Si amefanya vizuri? Sasa aendelee na kujenga barabara, atujengee masoko, atuwekee stima, na amesimama na vikundi. Wacha nione salamu ya William Ruto tena ya mwisho. Sasa hiyo mali tunawaka, hiyo ujumbe tunawacha hapa. Si mimi nilisema niko nyumbani? Nemosie. Nemosie.